Wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na leo imekuwa ni study tour kwao, lakini nataka nichachafye mbongo zao kidogo kuhusiana na tour ambayo wamekutana nayo na kuwepo mazingira haya hapa. Madam, mambo vipi? Mambo vipi?
Ah, safi.
Unaenda kama nani?
Naenda kama Sharon.
Oh, Shalom. Madam, unasoma kozi gani?
Bachelor of Arts in Arts and Design.
Wow, kwenye chuo gani vile?
UDSM.
Umesema?
UDSM.
Ah, kwamba chuo hiki ni chuo kinapendwa sana na wanafunzi walio wengi, sio?
Actually ni chuo kizuri kabisa.
Okay. Na pengine labda tufahamu katika study tour ambayo umeifanya kwenye siku ya leo kuwepo katika mji mkongwe wa Bagamoyo. Ukisikia neno Bagamoyo unapata picha gani kwa haraka haraka?
Actually ukisema Bagamoyo ina historia kubwa sana. Tumejifunza mengi sana kuhusu watumwa, jinsi ilivyo, culture ya huku na vitu vingi. Kwa hiyo actually Bagamoyo ni kitu kikubwa sana.
Okay. Na ukisikia hilo neno Bagamoyo kwa namna ambayo umelichambua na kulidadavua, lina uhusiano gani na kozi ambayo unasoma?
Kwenye kozi yetu sisi Arts and Design ni mambo mengi ya kuchora. Kwa hiyo kwa mimi hapa nilichojifunza mainly mambo ya design. Ukishaongelea design kuna mambo mengi, kuna mambo ya graphics, kuna mambo ya painting. Tumeona mambo mengi, tumeona namna walivyokuwa wanachora, tumeona baadhi ya sculptures tulivyokuwa tunatembea, tukaona miundo ya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo yani inahusiana na kozi yetu yani.
Na pengine sasa wewe kwenye kozi ambayo unasoma ni machachari kwenye eneo gani katika kozi ambayo wewe unaisoma katika chuo kikuu cha UDSM?
Actually mi kozi ambayo nasoma bado hatujaanza kufundishwa. Actually mi ni first year. Lakini mi napenda mambo ya graphics. Sijabase sana kwenye painting ila sipo vibaya pia ila graphics.
Na kabla hujaangukia kwenye mikono salama ya kozi ambayo unaisoma kwa sasa, hapo awali ulikuwa na ndoto ya kuwa nani?
Actually mimi nilikuwa na ndoto za kuwa the best graphics, yani producer, yani vitu kama hivyo. Nime be inspired mostly by my uncle. Anafanya mambo kama hayo. Kwa sasa since I was young nikaa napenda mambo ya graphics, video production, producers, yani kazi kama hizo nikaa nazipenda yani.
Ya, kiufupi kwamba uko mikono salama, sio?
Yeah, kabisa.
Na umechukua sasa hatua gani kuhakikisha kwamba kile ambacho unakipenda unakifanyia kazi kile unapoitwa kiwe katika uhalisia?
Wanasema kwamba self determination is the first key of success. Kwa hiyo yani kwa kujielewa kwangu na nia yangu ya kujua kitu fulani, ukishaweka nia actually unakuwa unakitendea kazi. Hivyo basi mi naona kabisa kwamba ninaelekea sehemu pazuri kwa sababu ndoto zangu na nia zangu nilizonazo actually nalenga sehemu fulani na lazima nifanye bidii ili nifikie hiyo sehemu. Kwa hiyo actually ni
Na Wahaya wanasema kwamba the future is great. Hicho ni Kihaya nimekizungumza, au sio? Ukianza ukiangalia future yako kwa baada ya siku kadhaa katika kitu ambacho unakisomea, unajiona wapi?
Wanasema kwamba hamna mtu ambaye anajua kesho yake, lakini ni unapanga maisha yako mwenyewe kwa namna wewe ambavyo utakavyotaka kufika sehemu fulani, ndivyo mwenyewe, yani nia yako wewe ndipo utakapokufikisha, na hard work always pay off. Kwa hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii na kufanikisha, yani kufanikisha kitu ambacho nakitaka actually ni kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo bidii zangu ndizo zitakazonifikisha huko mbeleni.
Kati ya baba na mama, nani ambaye anakupa support?
Lakini wao wanasema the thing you like always go for it. Kwa hiyo nawapenda na nawasupport.
Na kwa nini watu wengi wanakuwa na kasumba ya kusema kwamba kozi fulani hazina kazi? Una kitu gani cha kuambia Watanzania ili watoke ni akili mgando wapate mwamko wa fikra?
Wanasemaga don't judge the book by its cover. Actually unaweza kuona kwamba kazi haina labda ilipi au haifanyi. My uncle alishawahi kuniambia kwamba ukienda chuo somea kitu ambacho wewe hapo unakipenda. Actually ukisomea kitu ambacho unakipenda, hata kama usipopata ajira, hata kama usipopata kazi, lakini vile uki hard work, kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda lazima ukakifanya.
Brother, mambo vipi?
Ah, mambo shwari.
Unaitwa nani vile bro?
Abduli.
Abdul. Mbona jina lako la Kinyamwezi sana brother, mpoa fulani kama mchezaji fulani, mchezaji wa Simba kama wa Yanga hivyo. Timu gani kwanza?
Ah, hamna, mimi shabiki wa Yanga.
Ah, na kwa nini sio Simba?
Ah, yaani mchezaji kama Simba tu, yaani mimi ni Yanga. Ni kwa Simba ni kitu ambacho hakiwezekani.
Au sio?
Eh, yani Yanga.
Hebu nitajie hata wachezaji wawili basi wa timu yako.
Wachezaji wa Yanga?
Eh.
Ah, Dickson Job, Ibrahim Bacca.
Hebu ongeza wawili tena.
Ah, Diarra, Aucho, Aziz Ki, Pacome, Dube.
Basi umetisha mwanangu, shikilia hapo. Pengine sasa tufahamu unachukua kozi gani katika chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Anasoma Heritage Management.
Wow. Na hii kozi ambayo unasoma inahusika na mambo gani?
Heritage Management ni mambo ya urathi. Yaani mambo za bala, si mambo za vitu vya zamani yani. Yani vitu ambavyo tunavirisi kwenye vizazi vilivyopita.
Ndio maana leo umepata nafasi ya kuwepo katika mji mkongwe wa Bagamoyo, sio? Pengine labda nifahamu ni vitu gani ambavyo vimekufurahisha ulipoingia katika mji mkongwe wa Bagamoyo?
Kwanza mimi na furaha sana kuwepo Bagamoyo. Kwa sababu Bagamoyo ni yani tokea nasoma yani napasikiaga sikiaga tu Bagamoyo, mji wa kihistoria, sijui soko la watumwa. Lakini leo nimekuja hapa nimeangalia mwenyewe, nimetembelea vitu vingi, nimeonyeshwa sehemu nyingi, mahali walikuwa wanakaa Waarabu, mahali walikuwa wanakaa watumwa. Kwa hiyo nimeenjoy sana na nimejisikia furaha sana leo kwa Bagamoyo.
Na uliposikia habari ya Waarabu, kuna mambo fulani wameyafanya kwa wazee waliopita, ulikuwa unajisikia kati yule tour guide anakusimulia kwamba waliofanyia wazee hivi, walikuwa wanauza watu, ulikuwa unajisikiaje kale ka feeling wakati unasimuliwa kuhusiana na matukio ambayo yashakupita?
Automatically lazima utajisikia vibaya kwa sababu matendo ambayo wale Waarabu walikuwa wanatendea babu zetu wa Afrika hayakuwa mazuri, kuwanyonga, yani kuwafanyisha kazi, kuwabebesha mizigo kwa umbali mrefu, yani sio kweli.
Na hiki ambacho leo umekuja umekitazama na kukiona kina uhusiano gani na kozi ambayo unasoma?
Kama mimi nasoma utunzaji wa urathi, yani kutunza vitu vya kale, kwa mfano majengo kama huku Bagamoyo, majengo yale ya kale, yale makaburi ya kale, namna ya kuyatunza, ndio vitu ambavyo mimi nasoma yani. Kwa hiyo ni hivyo yani utunzaji wa vitu vya kale, yani urathi, utunzaji wa urathi ndio vitu ambavyo nasoma yani. Kwa hiyo connection ni kubwa kati ya kitu tunachosoma na Bagamoyo, connection ni kubwa.
Na kuna umuhimu gani wa kutunza vitu vya kale kwa kizazi hiki na kizazi kijacho?
Umuhimu ni mkubwa sana kwa sababu vitu hivi vya kale vina faida nyingi sana. Cha kwanza, vitu hivi vya kale yani ni kiashiria cha utamaduni. Yani kwa hiyo yani ni alama pia kwa nchi yetu, na pia ni vitu hivi vya kale vina faida pia kwa kizazi hichi na hata kizazi kijacho. Kwa hiyo yani ni bora kuvitunza kwa sababu ya faida yake. Vina faida kubwa sana ni vitu vya kale yani.
Lakini wakati unafika mazingira haya, vitu gani ambavyo ukaviona ukaona vikakukela sana wakati unafika katika mazingira?
Yani mimi yani siku ya leo yani sijakerewa kabisa, yani siku ya leo in short, yani siku ya leo mimi nimefurahi tu. Yani hivyo.
Okay, umetisha sana brother. Hiyo imeenda. Eh bana, hii ni Student Connect. Mikono salama salmini kwa wanafunzi kupata kujifunza kwenye darasa ambalo ni kubwa zaidi ya ulimwengu ambao tunaufahamu. Eh bana, langu jina naitwa Mwebrania Official, lakini nyuma ya kamera ni Lamek Simon Simon.